Kilabu cha uogeleaji cha Breaburn kiliibuka mshindi wa mashindano ya uogeleaji ya kiwango cha tatu cha NCAA baada ya kujipatia jumla ya nishani 28 pande za wanaume na akina dada. Mashindano hayo yaliandaliwa katika kidimbwi cha uogeleaji cha shule ya Peponi na yalivutia jumla ya vilabu 36 vya uogeleaji kutoka kaunti ya Nairobi.
Kilabu cha uogeleaji cha Breaburn kilinyakua nishani 5 za dhahabu, 6 za fedha na 3 za shaba katika kitengo cha wanaume, ilhali kwa upande wa wanawake ilijipatia nishani 6 za dhahabu, 6 za fedha na 2 za shaba.
We go through that. It's just to
The ban was lifted last week, and now we can look forward to our swimmers representing the country, wearing the Kenyan flag, carrying the flag and wearing the team colors. So that's a good part.
Kilabu cha Home Aquatic kilimaliza ya pili upande wa wanawake kwa jumla ya nishani 7, ilhali kilabu cha uogeleaji cha Sailfish kilimaliza ya pili upande wa wanawake.
This season, I want to go for the Canazon 3 that will be held in Rwanda, Kigali. I train hard with my coach and I'll be eating well, a strict diet.
Kwenye baadhi ya matokeo, Omora Sania alishinda nishani ya dhahabu katika shindano la kuogelea mita 400 mtindo wazi.
I've done 2 events so far through the past 2 days, and I would say that my performance has been pretty good because I've been training really hard for this gala, so I'm extremely proud of my times and I've improved them. Yeah.
Ilhali Alala Melissa alishinda shindano la kuogelea mita 50 breaststroke. Mashindano haya yalivutia vilabu 36 vya uogeleaji kutoka Nairobi. Sila Onyango, Dira ya Magwiji.